Nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, Yesu yu thamani. Ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu namwamini. Nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani. Ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli. Ahadi zake kweli.
Hallelujah. Put your hands together for Jesus. Pigie Bwana vigelegele. Hallelujah. Haya, tupigie Yesu makofi. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza,
unaweza.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza,
unaweza.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Unatosha,
unatosha.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unatosha,
unatosha.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wabariki,
wabariki.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wainua,
wainua.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unatosha.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wainua,
wainua.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unaponya,
unaponya.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Cheza kwa Yesu. Ah. Makofi kwa Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu.
Kama ni karatasi ni sawa. Sasa tunajua wenye unakuwaga na handkerchiefs. Yes. And you smile before the Lord. Ah, Moroga, no. Jehovah, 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 Jehovah,
Naomba tuingie katika Biblia, katika kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 24. Naweza kuanza pale moja, lakini nataka tuanze ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, ninaona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini nzuri ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapa Waende mpaka nchi ya Ukaldayo wapate mema. Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana. Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. 8. Na habari ya tini zile mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana, hakika asema Bwana, ndivyo nitakavyomtoa Sedekia mfalme wa Yuda na wakuu wake na mabaki ya Yerusalemu waliosalia katika nchi hii, nao wanaokaa katika nchi ya Misri, nao nitawatoa watupwe huko na huko katika falme zote za dunia, wapate mabaya, wawe si kitu cha wawe kitu cha kulaumiwa. Na methali hii ni dhihaka na laana katika mahali popote nitakapowafukuza. Baba, katika jina la Yesu twanyenyekeza mioyo yetu mbele zako, na hili neno Bwana naomba likapate nafasi katika mioyo yetu Bwana, likaweza kupata ufahamu wa neno hili na hata undani wa neno hili. Zungumzia kila nafsi iliyo hapa, nena na nafsi zetu na maisha yetu, sababu kila wakati Mungu unaponena, unanena kwa kusudi ya watu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu, twakuomba ukaweze kuwa pamoja nasi mpaka tutakapofika mwisho wa kila jambo. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo twaomba na kuamini, na watu wa Mungu tukaseme amen. Biblia inasema kurudi kwa Bwana Yesu usiweze kuwa wakati wa baridi ama wakati wa mvua, sababu wakati wa baridi mioyo ya watu inakuanga yote imeinama. Hata wakati unawaambia semene amen, ni kama hawataki kusema. Na ndio maana Yesu anasema huo wakati usiwe ni wakati wa baridi, ni sababu mioyo ya watu inakuanga pia imewekwa katika hiyo baridi. Ni vizuri tukaweze kujua nyakati zile tunaishi ni nyakati za mwisho, ni nyakati Kristo yu karibu kuja kuchukua kanisa lake. Neno hili tumelisoma siku ya leo linazungumzia juu ya tini nzuri na linazungumzia juu ya tini mbaya. Na ninapozungumzia katika haya, Biblia inatuambia kwamba tini zile nzuri zinaweza kukuliwa. Tini zile nzuri zinaweza kukuliwa, na zinapokuliwa zitakuwa ni nzuri, sababu ni nzuri, na imefafanua ya kwamba itakuwa ni nzuri zaidi, hata ni nzuri kwa sababu ya kukuliwa na mwanadamu. Lakini tini zile mbaya ni mbaya na ni mbovu kabisa, haziwezi kukuliwa na mtu, haziwezi kukuliwa na mwanadamu. Na hii ilikuwa ni maono Mungu alimpa Yeremia, na alikuwa amempa Yeremia akitaka kuonyesha juu ya wana wa Israeli vile wana wa Israeli walivyokuwa. Na tunapozungumzia wana wa Israeli tunazungumzia kanisa hata siku ya leo, sababu kanisa linafananishwa na wana wa Israeli.
Unaposoma mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba Bwana akanionyesha, na tazama, vikapu viwili vya tini vimewekwa mbele ya hekalu la Bwana. Vikapu viwili vya tini. Baada ya Nebukadneza mfalme wa Babeli kumchukua mateka Yekonia mwana ya Yehoyakimu mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda na pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu kuwalete Babeli. Na hapa ndio tunazungumziwa. Kuna huyu mfalme, yaani anaambiwa ya kwamba sababu wametekwa mateka, hawakutekwa mateka kwa sababu ya uzuri ule walikuwa wamefanya. Walikuwa wamekaidi neno la Mungu, walikuwa hawaenendi katika njia za Mungu. Unajua ufalme siku zile ilikuwa ni ya kwamba wana wa Israeli wangekuwa na mfalme mzuri, na wakati mwingine wangekuwa na mfalme mbaya. Yule hangeenenda katika njia za Bwana, yule hangetenda kama vile Mungu angekuwa angetaka. Na hapa Biblia inatuambia kwamba sasa inazungumziwa juu ya Yoakimu mfalme wa Yuda na wakuu wa Yuda pamoja na mafundi na wafua chuma kutoka Yerusalemu wakapelekwa Babeli. Na hapo alipokuwa anaonyeshwa katika vikapu hivi viwili, kimoja kilikuwa na tini mbaya na mbovu, na mbovu hauwezi ukazila, na kingine kilikuwa na tini nzuri nzuri za kupendeza, unaweza kuzila kwa sababu ya utamu wake, kwa sababu ya uzuri wake. Na Biblia inasema ya kwamba hizo tini nzuri zilikuwa zimeiva vizuri. Wale wanajua saa hii kuna matunda hizi zinaitwa guavas, sijui kwa Kiswahili tunaziita namna gani?
Mapera.
Mapera. Unakuta ya kwamba zinakuwa ni tamu na zinakuwa ni nzuri sana, lakini unakuta ya kwamba unaweza kuenda kuangalia zingine na ukute ni mbovu na ukute kuna wadudu ndani, na uone hauwezi ukakula, utaitupa. Hapa Biblia inatupa ile hali ya mfano wa watu walio katika kanisa, watu aina mbili: watu walio wazuri, watu walio katika nyumba ya Mungu, watu wanaokuwa katika ile hali ya kumtumikia Mungu. Pia kuna watu wengine walio katika nyumba ya Mungu, pia unakuta ya kwamba wao wako pale wamefananishwa na zile tini zilikuwa ni mbaya na zilikuwa ni mbovu. Ninataka tuchukue juu ya tini hizi zilizokuwa ni nzuri. Biblia inatuambia kwamba hizi tini zilizokuwa ni nzuri, Mungu anaambia Yeremia, anasema kwamba hii ni mfano wa wana wa Israeli. Hizi tini nzuri ni mfano wa wana wa Israeli, wale waliopelekwa mateka, wale walioenda Babiloni. Unajua hata katika nchi yetu ya Kenya saa hii vile siasa zimevuma na mambo mengi imeendelea, kuna watu wazuri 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 katika nchi hii. Hawa hawajaweza kwenda kuinamia sanamu, wao hawajaenda kutafuta waganga ndio wapite katika uchaguzi. Bwana atusaidie. Na hapa pia kuna wale watu walio wazuri, Watu walio wazuri, watu wale wajaenda kuinamia miungu migeni, hata wakiwa katika shida za aina namna gani, wao wanamtegemea Mungu na wao wanamcha Mungu na wao tegemeo lao lote liko katika Mungu. Biblia inasema ya kwamba hizo tini zinafananishwa na hao watu wazuri, na Biblia inasema ya kwamba I will set my eyes upon them for the good, They are good. Yaani macho ya Mungu itakuwa mbele za hao watu wazuri. Yeye atataka wapate mema, hata kama wametekwa, hata kama wako Babyloni, katika nchi ya Babyloni watapata mema. Haleluya! Hii inatupa mfano juu ya Wakristo walio wazuri katika nyumba ya Mungu, lakini mapito yale wanapitia ni magumu. Mungu anazungumza, anasema ya kwamba yeye ataelekeza macho yake katika hao watu, hata kama ametekwa, hata kama ako katika shida, yeye atawaokoa sababu ni watu wake. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika hizo tini, Mungu anasema ya kwamba hao waliotekwa nyara, hao walio katika mikono ya yule mwovu shetani, hao waliofungwa, I will bring them again to this land. Hallelujah. Nitawalete hata kama walipelekwa Babiloni. Yeye Mungu anasema atawatoa mahali walipo, atawarudisha katika nchi yao. Wakristo walio wazuri wakati mwingine wanauliza, kwa nini Mungu ninapitia haya? Na ndio unakuta hata wakati mwingine Wakristo wengine wana backslide, anauliza kwa nini Mungu wale watu wazuri? Na utakuta ndivyo watu wale wazuri wanapitia katika shida nyingi, mateso mengi, na wale wabaya unakuta kwamba mambo yao yanaendelea vizuri. Hata Daudi akauliza yale maswali, lakini Mungu akamwambia hao nayo waona kama vile upepo unavyopeperushwa, kama makapi inapopeperushwa na upepo, ndivyo nitakavyowapeperusha waondoke machoni pangu. Haleluya! Hao unaoona kama ni wazuri sana, hao unaoona ya kwamba ni kama mambo yao ni mazuri, lakini mienendo yao si mizuri. Biblia inasema kwamba Bwana atawatoa waondoke machoni pake. Amen. Atawatoa waondoke machoni pake. Juzi mzee mmoja tulikuwa tunashiriki naye ako Canada, akanipigia simu tukaongea kama lisali moja. Akaniambia, mchungaji, wacha nikuambie, hapa Canada kanisa hakuna. Kanisa ni wazee wale wakongwe ndio wako hapa, vijana hawakuji kwa kanisa. Akaniambia alienda na wakaanzisha kanisa huko, na lile kanisa upande wa Toronto, wakatoka hapo kanisa likawa sasa ni nzuri, alafu wakaenda mahali pengine. Akaniambia kwamba kanisa Canada ni kukufa linakufa. Ni kwa nini? Sababu wakati walipokuwa wanamtafuta Mungu, walimtafuta Mungu akaweze kuwasaidia kukaa katika maisha mazuri. Wao wakafanikiwa, wao wako na pesa na wao wako na mali. Mzungu mmoja akaniambia kwamba pasta, kwetu mimi sasa ninakula mali yangu, niko na utajiri wa babu yangu, niko na utajiri wa baba yangu, niko na utajiri wangu. Bwana atusaidie. Sasa wewe Nelson, uko na baba, uko na utajiri wa babu yako? Pengine Titus, uko na utajiri wa babu? Yaani anasema ya kwamba yeye mali ako nayo sababu ako na ya babu, ako na ya babu ya babu wake, yaani ako na utajiri na wake ameweka pale. Na yule mtu Titus ako na watoto wangapi? Ako na watoto wawili. Lakini tunapoangalia hili neno, Biblia inasema ya kwamba haijalishi mahali umewekwa, kama hayo hizo tunda za tini zilizo nzuri, mahali umewekwa, Biblia inasema Mungu atakutoa hapo akuweke mahali palipo pazuri. Amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu anakuja akujenge wewe uliobomolewa na shetani, Biblia inasema ya kwamba the Lord himself will come and build you again in Jesus mighty name. Yeye anakuja akaweze kukujenga. Wakati watu wanapelekwa mateka, kuna watu wenye haki wanakuta wameenda na wale wasio wenye haki. Bwana atusaidie. Na nilikuwa nikiangalia wakati huu Titus, yani tunaona ya kwamba kuna vita katika Iran na Amerika. Kuna wakati kulikuwa na vita juu ya Iraq na Amerika, lakini kila kitu kile kilichokuwa ni ya kwamba wakati ile vita ilipoisha, kanisa lilibuniwa Iraq. Kuna kanisa kubwa sana, tumpige Bwana makofi. Katika hii vita inaendelea, Biblia inasema ya kwamba Babiloni itakuja kuangamia. Unajua Babiloni ni gani? Unajua Persia ni gani? Ni Iran. They are coming to fall down. Bwana asifiwe sana. Sababu wao wamemsumbua Mungu sana, na kupitia katika hayo Bwana anajitengenezea kanisa katika Iran. Wakristo sasa ni wengi sana, wale wamegundua ya kwamba Uislamu sio kitu, lakini wanamhitaji Yesu.
Amen.
Haleluya. Na kwa hivyo watu wanapopelekwa mateka, kuna hao wazuri wanaenda sababu vita ilitokea, lakini vita inavyotokea inabeba wazuri na wabaya. Na hapa Mungu anazungumzia, anawaambia watu wa Yuda, hao waliokuwa wazuri, hao wanafananishwa na zile tini nzuri, hao nitawarejesha katika nchi yao, hao nitawakuja na kuwajenga tena katika nchi yao. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba I will not pull them down, I will plant them. Haleluya. Sitakuja ili nikaweze kuwashusha chini, lakini nitakuja nikaweze kuwainua mara tena. Uko hapa unajisikia kwamba uko pale chini, the Lord is coming, na anapokuja anakuja kuinua tena wewe ulioshushwa chini. Bwana asifiwe. Yeye anakuja ili akaweza kukupanda wewe uliokuja na ukang'olewa, ukang'olewa kwa sababu ya shida, ukang'olewa kwa sababu ya mambo tofauti. Biblia inasema ya kwamba mimi Mungu ninakuja ili nikaweza kukupanda tena,
Hallelujah.
lakini si kukung'oa. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hao watu kwa sababu wanafananishwa na hizo tini nzuri, neno la Mungu linasema ya kwamba I will give them an heart to know me, nitawapa roho wa kunijua. Haleluya! Si mwambie Mungu nipe roho wa kujua. Hebu mwambie Mungu nipe roho wa kujua. Bwana asifiwe sana. Sababu kuna watu unakuta kwamba hawana huyo roho wa kumpenda Mungu, hawana huyo roho wa kutaka kumjua Mungu, lakini hao waliotekwa na wakapelekwa nchi ya Babiloni, hata wakiwa pale, Mungu anasema ya kwamba atawajali. Haleluya! Yeye atawajali katika maisha yao, yeye atawaangalia hata wakiwa pale Babiloni. Ndivyo Biblia inavyosema. Yeye atakuja na kuwajenga, yeye atakuja na kuwapa moyo wa kumjua Mungu na kutembea na Mungu. Biblia inasema ya kwamba and they are going to be my people. Hallelujah. Hao wataitwa watu wangu, mimi nitaitanishwa na wao. Amen. Nitaitanishwa na wao. Tunapoangalia Biblia inasema ya kwamba they will return with all their hearts to God. Watamrejea Mungu kwa mioyo yao yote. Bwana asifiwe sana.
Katika Yuda tunaposoma katika Yeremia 22 mstari wa 21, dhambi kama 10 zilikuwa zinatendeka pale. Kulikuwa kitu kinaitwa there was no justice katika nchi ya Yuda. Hakukuwa na haki katika ile nchi. Hakukuwa na kulikuwa pia dhambi ya kutokuwa unrighteousness. Ile hali ya utakatifu haikuwa pale. Kulikuwa watu kufinyiliwa. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na ile hali ya kwamba watu kama wangekaa yaani hawafurahii ile nchi, hata ilikuwa ni yao, sababu ya vile wanapokea mateso. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mateso katika wale watu walio katika klasi ya chini, wale wako pale chini, kulikuwa na mateso. Hapa Kenya tuko nayo. Unanyamaza. Bwana asifiwe. I am not a prophet. Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. The Lord you bring revolution in Kenya. Na mambo mengi mtakuta imebadilika. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba katika nchi hiyo wakati ule ndio wa Mungu akasirike, hakukuwa na haki, hakukuwa watu walikuwa wanaonewa, watu walikuwa wanaoa, wanauliwa ovyo ovyo. Biblia inasema ya kwamba wale wa klasi ya chini hawakuwa, yani walikuwa wanateswa sana. Alafu wizi ulikuwa ni mwingi sana. Tuna wizi hapa. Alafu wale wako na pesa walikuwa ya kwamba ni watu huwezi kuwapata because they were very full of pride. Hawakuwa wanataka kumsikia Mungu katika Yuda. Walikuwa watu wakaidi, disobedient to God. Mungu alitamani kama vile anavyotamani, yani kukutanika na kanisa la Ngando katika malango yake. Yani Mungu anakuja kukutanika na kanisa la Ngando katika malango yake. The Lord desired to meet with the Israelites in the entrance of their gates. Lakini wakati alipoenda pale, akaangalia, akaona uovu unapotendeka, akasema hapana. Hiyo unaweza kuangalia katika kitabu cha Exodus 29:42 to 43. Lakini ndani ya wale watu, hata kulipokuwa na ule ukaidi, hata kulipokuwa na mambo yale yote mabaya, hata kulipokuwa na kutotii Mungu, watu walitii na waliona mali yao na utajiri wao ndio sasa Mungu wao. There are people here katika nchi hii, utajiri wako nao, wanaabudu pesa. Hawajui habari ya maskini, hawajui mnyonge, hawana haja na yeye, wanajua ule utajiri. Na hapa ndivyo ilivyokuwa katika nchi ya Yuda. Na Mungu alipokuwa anatazama, na hivyo ndivyo anapoangalia, akiangalia katika malango ya kuingia Kenya, ni nini kinachokutana na yeye? Anakutwa na umaskini mwingi, anakutwa na watu wameachiliwa, anakutwa na watu mambo mengi na kodi nyingi na mambo mengi yale. Lakini anapoangalia haki, unakuta hakuna haki. Unafikiria nini? Unajua malango ni wapi? Titus, malango ya kuingia Kenya, lango moja la kuingia Kenya it is JKIA. Na ukienda pale ndio utajua mambo yale yanayotendeka pale. Nimekuwa nikifanya kazi pale.
Na wakati tulipokuwa tunafanya kazi pale, tulikuwa tunaombea ule uwanja, tulikuwa tunaomba na kufunga sababu ya mambo mabaya, drugs na mambo mengi naingilia pale. Sababu kuangalia Mungu akiingia katika yale malango, ni nini kinaokutana na Mungu? Anakutana na ufisadi, anakutana na madawa ya kulevya, na wale wanao hizo dawa ni watu huwezi ukamguza, yani mambo kama yale. Lakini anapoingia katika nje, anaangalia, anaona pia kuna watu walio wazuri lakini wamefinyika. Haleluya! Mungu anasema hivi, nikuambie hivi, he is going to consider those people. Amen. Yeye anakuja aanze kuangalia hao wanyonge. He is coming. Hao wameachwa, hao hakuna mtu anayewajali. The Lord is coming. Naye atawainua mahali walipo, atawainua kutoka mavumbini, sababu yeye ndiye anainua mnyonge kutoka mavumbini, anamketisha pamoja na wafalme. Yeye anasema kwamba I'm coming to consider these people, hao wameachwa. He's coming to consider them. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba he is coming to acknowledge them, set the eyes upon them, yaani jicho lake liwe juu ya hao watu. Bwana asifiwe sana. Anapoangalia, hata kama anaona kuna hao wabaya, anaona ya kwamba kuna wazuri, na macho yake inaelekea katika hao watu wazuri. He is coming to consider you. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yeye anakuja ili akaweze kuwarudisha katika nchi yao. Bwana asifiwe. Sijui kama mnajua kuna watu from 207 walitoka katika mashamba yao wakang'olewa kule, hata wale hawajaweza kurudishwa. Kuna mzee mmoja wa Dagoretti walinyang'anywa ploti hapa Kibera, aliaga, alikuwa na ploti, alikuwa amejenga nyumba za kukodisha. Wakati hayo mambo yalipokuja akanyang'anywa na hata waleo kurudishiwa. Kuna watu walio na mashamba walinyang'anywa na hata waleo ilienda na ikaenda. The Lord will come and consider them. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni Mungu anasema kwamba hao waliokuja to restore his people to their own land. Bwana asifiwe. Yeye anakuja ili akaweze kuwajenga tena. The Lord will come and build Kenya again. And I repeat again, I'm not a prophet, but a servant of God. He will come and build Kenya again. I feel my spirit, the Lord is saying, I love Kenya. Hallelujah. I love Kenya. Kenya is my nation. Hallelujah. Kenya, I'm coming to raise you again. Because there are those people who have never worshipped idols. They are there. They are holy people. They have been always looking at me, and I'm coming to rescue them and to build them again.
Amen.
Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu anapokuja, yeye atakuja ili akawainue, lakini si kuwarudisha chini. Because right now unakuta kwamba watu wako na shida za aina mbalimbali, mateso ni mengi, lakini Mungu anasema kwamba I will not come to pull them down. Sitakuja ili nikaweze kuwashusha chini, lakini nitakuja nikaweze kuwainua. I will plant them permanently, not pluck them up again. Give them a heart to know him. Ili Mungu akaweze kuja akawainue katika hali yake na akaje akaweke mahali hawataondoshwa tena. Haleluya. Mahali wale watu wake hawataondoshwa tena, ndivyo anavyosema, na atawapa roho wa kumjua yeye. Bwana asifiwe sana. Watakuwa na ule roho wa kumjua Mungu, wa kutembea na Mungu.
Na inajua kwamba huyo Mungu anayesema haya yote atakuja na akaweza kutenda. Atawapa huyo roho wa kumjua na kutembea na yeye. Biblia inasema kwamba hao watu wataitwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kenya kuna wakati itakuja, oh God, kuna wakati inakuja na Mungu ataweza kutenda mambo makubwa katika Kenya, ataijenga, kuna watu watakaotoka katika Kenya wataenda Canada, wataenda kuhubiri, wengine wataenda Europe, wataenda kuhubiri, wengine wataenda America, wataenda kuhubiri. Oh, I see people coming from our nation and going abroad to preach the gospel. Amen. Amen. Unajua hii haiwezi kutendeka sababu sasa kama ni kutuma, tunasema kwamba ni kutuma Isaac, tunamtuma Canada, si ya kwamba tutakuwa na pesa za kumtuma. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa na pesa za kumtuma ili aende akahubiri. Amen. Hiyo ni kusema kwamba nchi itakuwa imefanikiwa kifedha. Bwana asifiwe sana. Because God cannot send you kama sababu alisema nitawatuma watu wangu. Na kama nawatuma lazima wale wa missionary walipokuja hapa walitumwa kutoka kule, walitumwa na pesa zao, walikuja na gharamiwa na pesa kutoka kwao. Nasi tutagharamia wale watu watatoka Kenya. Haleluya. Tutawatuma waende Europa, waende Russia, waende wapi, ili waende wapeleke the good of the gospel. Bwana asifiwe sana. Sababu Mungu anasema kwamba haya mambo yote itaweza kutendeka katika watu wake. Bwana asifiwe sana. Lakini wale watakaokuwa ni wabaya, Biblia inasema kwamba katika ubaya wao Bwana atashughulika na wao, ataendelea wataendelea kukaa katika shida zao, hata waonyesha uso wake tena, hata wahurumia tena, wataendelea na kugandamizwa na kugandamizwa na kugandamizwa. Neno la Mungu lasema ya kwamba wale watu wakati watakapotoka, ni wale wanaofananishwa na zile tini nzuri, tini za kuliwa, tini zinaonekana za kupendeza. Hao watu ni wale Mungu atakuwa amewachagua ili wakaweze kuendeleza Injili, ili waendeleze kanisa lake, ili wakaweze endeleza mafanikio katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Na katika hili Biblia inasema ya kwamba huyo Mungu atakuwa pamoja na wao, hata waacha. The Lord is going to be with them. The Lord is going to guide them. The Lord is going to protect them. The Lord is going to plant them and give them their land. Hallelujah. Akawapa, akaweza kuwapa mashamba, akaweza kuwapanda, akaweza kuwadhihirishia wema wake na jicho lake litakuwa juu yao, kwa sababu wao ni watu atakayewajenga mara tena. Bwana asifiwe sana. Na tunapoangalia katika hili jambo, Biblia inasema ya kwamba the Lord will make them his people, cause them to return to him with the whole heart. Anawarudisha kwake na wakaweza kuwa mioyo yao yote itakuwa katika Mungu. Kenya inakuja kuleta revival kubwa, ni sababu Mungu anatayarisha walio wake na ili akaweze kuwarudisha katika kuwarudishe mahali walipokuwa. In 1972, 75, 76, revival iliyokuwa Kenya, the Lord is going to bring back revival to Kenya. Bwana asifiwe sana. Ninakumbuka wakati ulipokuwa na ile revival, mambo makubwa yale yaliyotendeka wakati wa Margaret wa Banana, mambo makubwa. Alikuwa msichana mdogo, na pale akiwa amemaliza tu form 4 akaanza kuhubiri, Bwana akashuka na akaweza kumuinua kiwango kikubwa sana, na ishara na miujiza zikaanza kutendeka. Nataka niseme ya kwamba kanisa, kitambo Kristo arudi, lazima kanisa likaweze kurudi mahali pake. Haleluya! Utauwa na utakatifu lazima uonekane katika kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata wale mnaona ya kwamba ni kama wameenda mbele sana, sababu wanatumia ule urafi wao na mambo yao yale wanaotumia, na hayo mambo yote ni kweli itakuwako, lakini Biblia inasema kwamba yeye Mungu atawatunza walio wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka usimame ukaweze kumwambia Mungu akusaidie. Kama hizo tini nzuri, mwambie Mungu, mimi ni wako, najua mahali nipo, unanijua, unajua kwa jina langu, unajua maisha yangu, unajua yale ninayopitia, mambo magumu. Naomba Bwana ukanisaidie kukaa katika maisha ya utauwa na utakatifu, ili wakati unapoingia katika kanisa la Ngano nikute katika ile hali ya utakatifu wako, ili nikaweze kuwa mmoja wale watakaoweza kubarikiwa, wale watakaoweza nilishiwa. Kuna watu Mungu ataanza kutenda mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Ataweza kuwainua tena katika shida zao, ataweza kuwainua tena. Kuna watu wamepitia katika kilio kingi mpaka wanauliza Mungu, kwa nini? Ni makosa gani? Mara nyingi huyu mtu anaomba, anauliza Mungu, Mungu, kwani nilitenda dhambi gani? Ni makosa gani? Amejaribu kutubu dhambi, dhambi za wazazi, the sins of the family, the sins of generation, but bado mambo haijaweza kubadilika. The Lord is coming. Na anapokuja yeye ataanza kukuinua, atakupanda mahali palipo pako. Utasahau na yale mengi, mambo mengi uliweza kuyapitia magumu, sababu Bwana anapokuja kuinua watu wake anawainua na pale anawaketisha pahali pa juu, na pale anaanza kuwabariki, na pale anaanza kuwatenda mema. Ni sababu Mungu yeye ndiye anakuja na kuinua watu wake. Anasema ya kwamba mimi ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine kama mimi. Mimi ndiye ninayesema, mimi ndiye ninayetenda, na hakutakuwa na Mungu mwingine kama mimi. Na kama mnaniamini mimi nitakuja na nitaweza kutenda, nitaweza kuwainua hao wanaolia usiku na mchana, hao wanaouliza ya kwamba kaidaru mirega ile kaidaru kaendekile. The Lord is coming. Oh, rabo shika bakanda ria bobo shanda rababuria bakandi lilikiria. The Lord is coming to uplift them up again. Oh, rabo shika bakando roro bobozikia. Witchcraft is nothing to me, says the Lord, is nothing. Ile hali ya uchawi na mambo mengine yanayotendeka kwa Mungu si kitu kwake. Yeye ako na nguvu, yeye ako na mamlaka, yeye anainua watu kutoka mavumbini na anawaketisha pamoja na wafalme. Yeye anakuja na anajenga. Haleluya! Hao waliobomolewa katika uchumi wao, Mungu anakuja na kuwainua katika hali ya kiuchumi. Hao waliokuja na kuteseka sababu ya ufalme huu, Mungu atakuja na kuwakumbuka na hata na kuwatenda mema. Haleluya. Oh, rabo shika bakanda. Hebu endelea kuomba. Hebu endelea kuomba, endelea na kujikabidhi mbele za Bwana. Robo shika bakandi lilikiria bakando roro bobozaira ria baba bashando roro bobozika robo bokandi lilikiria baira bashondo roro bobozaira ria bakandi lilikiria bakando roro bobozaira. Oh God, I give you praise. I give you praise. I give you praise. Ni asante Mungu, ni sababu Mungu unakuja. Ni asante sababu utainua watu wako kiuchumi. Ni asante sababu Bwana, kama timu hizo nzuri, Bwana ndivyo utakavyowatenda mambo mema. Hao walioshikwa mateka na shetani, Bwana unawafungua katika jina la Yesu Kristo. Unafungua uchumi wa hao huyo mama, unafungua uchumi wa huyo baba, unafungua mambo yao, unafungua biashara zao katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabo sika bakanda ria baba bashando roro bobozika. Hakuna nguvu ziwezaye kushinda nguvu za Bwana Mungu. Hakuna nguvu zinaweza inuka kinyume cha Mungu wetu. Yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu muweza. Yasiyowezekana kwa mwanadamu kwake inawezekana. The Lord is coming to plant you again. Yeah, the Lord is coming to uplift you again from the powers of darkness. Oh, rabo shika bakanda rababuria. Ria baba basondororo bobozika bakanda rababaira. Oh, raba baba shanda rababuria bakandi ririkiria. Oh, raba baba shika bakandi ririkiria. Oh, yes, Lord, I give you praise. Ni asante Mungu, ni sababu utatenda. Bwana, wewe ndio unayejua majira yako, unayajua majira ya kuinua watu wako. Hao Ewe Mungu, naomba ukashuke na ukatende katika jina lako Yesu Kristo. Naomba ukainue hao wa ndugu, naomba ukainue hao wa dada, naomba ukainue kanisa lako, naomba ukalikumbuke kanisa lako la Ngando katika jina lako Yesu Kristo. Hao wamama wamefinyilika katika kimaisha, unawajua. Hao wanaokula na safari moja kwa siku, Lord, you know them. The time is coming that, Lord, you are going to uplift them, oh God. You are going to plant them up, O King of Glory. You are going to make them grow. Oh, Rabo Shika Bakanda, utawafanya wakaweze kukua tena, wakaweze kuimarika tena katika jina lako Yesu Kristo. Utaweza kuwatenda mambo mazuri Bwana, kama wale watu wa Yuda, wale waliokutegemea Bwana. Unapoangalia katika malango ya Ngando, katika kanisa hili ndani, oh God, there are those people, kunao watu Mungu wametembea na wewe katika shida zao, wamekujulisha katika mambo yao magumu Bwana, wamekukimbilia kama mwokozi wao. Bwana, naomba katika jina la Yesu ukaweze kusikia kilio chao, ukasikia kilio chao, ukawatendee. Wamechekelewa Bwana, oh rabo sika bakanda rababuria rika mama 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 shanda rababuria. They have cried and cried and cried, dear Lord, mpaka wanauliza Mungu, kweli uko pamoja na mimi? Kwa nini wananionea? Wakati napowaombea ukweli wa Mungu, wanakuja wananitukana, wanakuja wananidhihaki. Dhihaka zinakuja kufika mwisho, dada yangu, in the mighty name of Jesus. Oh, rabo shika bakanda, dhihaka zinakuja kufika mwisho ili Mungu akuja akutetee. Yeye ni Mungu anayetetea watu wake. Yeye ni Mungu mwenye haki. Yeye atakuja kama ufuriko wa maji. Oh, rabo shika bakanda. Haleluya. Haijalishi yale watu wamekuita, wamekudhihaki, wamekuambia mambo tofauti tofauti, kama hizo tini nzuri, yeye atakutoa kama anasema kwamba alivyokuja na kuwatoa wana wa Yuda katika Babuloni, au atakuja na kukutoa katika hiyo shida, atakutoa katika hiyo nchi ya kigeni katika jina la Yesu Kristo. Atakuja na kukutoa katika yale maangamizo naye yapitia na yale magumu naye pitia. Yeye anakuja kupande, yeye anakuja ili akuinue, yeye anakuja ili aonyeshe ya kwamba wewe ni wake. Dhihaka zitafika mwisho, kuonewa kutafika mwisho. The time is coming. Witchcraft, Biblia inasema ya kwamba there is no witchcraft in Israel. In the mighty name of Jesus, I break the curse of witchcraft. Zile zimefanyika katika watu wengi, Bwana, ninavunja katika jina la Yesu Kristo, and I release them to your blessing, oh God. Oh, Rabo Shika Bakanda, ninaomba sasa ukaanze kuwafungua, fungua maisha yao, fungua roho zao, fungua biashara zao, fungua hata na watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Ni sababu wewe ndiye Mungu wezaye, wewe uliyekuja kuwatendea wana wa Israeli, wale wataendelea kuwa wabaya. Neno lako limesema ya kwamba wataendelea kuwa wabaya, hautawakumbuka tena, wataendelea kuwa katika shida. To them are as those good figs, oh dear Lord. You are blessing them, you are uplifting them, oh God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ni asanti Mtakatifu, Bwana wa majeshi, naomba ukalitimize neno lako Bwana, naomba ukawainue na ukawabariki watu wako Bwana. Ni asanti, ninawainua kanisa lote mikononi mwako, naomba ukaweze kulibariki, naomba ukatende mema, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, na watu wa Mungu akaseme amen, amen, amen. Hebu tukaweze kuombea sadaka zetu.